Bwana, mambo vipi ndugu?
Da, fresh basi.
Mbona kinyonge sana?
Mna sio kinyonge, ni vitu vizuri kama unavyoona Jumapili ya leo inaenda kuishia hii. Watanzania wote tuna furaha nzuri sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu, tuna furaha, tuna enjoy, yes.
Furaha kubwa ya Tanzania ni baada ya Dar es Salaam Young Africans jana kudondosha alama tatu muhimu mbele ya Azam. Wewe unaonaje furaha hiyo imekukuta wapi, ukiwa wapi na ukiwa kwenye hali gani?
Mimi kama shabiki wa Simba naweza nikasema sijafurahi kwa sababu sijamfunga mimi, kafungwa na Azam. Kwa hiyo mimi kesi yangu bado ninaye na yeye. Mimi kesi yangu raundi inayokuja natakiwa nimfunge na mimi furahi.
Lakini sikadondosha alama tatu.
Yes, kadondosha alama tatu. Kwangu mimi nasema kitu kizuri zaidi, namwambia kwamba huu ndo mpira. Wanaposema kwamba mpira unadunda na matokeo na mpira una matokeo matatu, ndo hawa tunawaambia watoto wa 2000. Unajua Yanga kuna watoto wa 2000 wengi sana. Hawajui mpira unachezwaje. Ndio maana wengine wakadiriki na kusema kwamba Yanga hii unaifungaje? Yanga hii unaifungaje vipi? Unaelewa kwamba Yanga anafungwa, ndo kama unavyoona jana anafungwa, anacheza dakika 100 na sekunde 7, matokeo yake mpira unaisha, Yanga on target 0. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba ni wake up call kwao kwamba timu yao sasa imefika kipindi inashikwa, yani haina uwezo wa kuperform dakika 90 wakakupa kile unachokitaka. Na hii tuliwaambia muda mrefu sana, lakini wanajisaulisha. Nimemwona hata mdogo wangu alikaa, mimi napendaga nimuite mdogo wangu kwa sababu ni mdogo wangu reality. Unaelewa kwamba alizungumza kwamba kocha wao Gamondi ndo kocha bora ndani ya bara hili la Afrika, ndo kocha bora kwenye ligi sijui, na alizungumza mambo mengi sana. Unaelewa, baada ya kutufunga sisi goli moja lile la papatu papatu. Kwa hiyo nazungumza kwamba hii ndo hali halisi ya mpira wa Tanzania, hii ndo ladha kamili ya ligi yetu, kwamba unayemzania ndiye kumbe siye.
Kila mtu sasa hivi kashafungwa sasa.
Kila mtu sasa hivi kishafungwa, kila mtu kishafungwa. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kwenye bato la kusema kwamba unaelewa, ligi tamu, ligi sasa inarudi kwenye wakati mzuri, position nzuri, kwamba kila mtu ana uwezo wa kutoka jasho na akapambania kile anachokiamini na mwisho wa siku anaweza akakipata. Unaelewa kwa nini anaweza kukipata? Tumetoka kwenye ile hali ya kusema kwamba fulani bingwa. Unajua sikufichi, mimi binafsi nilikata tamaa baada ya kufungwa na yeye goli moja, akachukua pointi 3, sisi tukatoka sare mechi moja, kwa hiyo akatuzidi pointi 5. Kwa hiyo nikaangalia na mwenendo wa ligi unavyoenda na wenzetu hawa bwana, kiukweli tuongee tu, ujanja ujanja mwingi sana kwenye ligi yetu. Hawa wenzetu bwana wana ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo ujanja ujanja ambao wanaofanya, nilivuta taswira kusema kwamba hawa jamaa wanacheza ligi kuu bado wana ujanja ujanja mwingi. Unaelewa? Na yaani ujanja ujanja ulozi umekuwa mwingi.
Kama upi yani?
Nafikiri hata jana uliona baadhi ya clip zinaonyesha uwanja wa Azam kabla ya tukio la mpira, wanaonekana kabisa baadhi ya wanachama au mashabiki wa Yanga wanafanya vitu vya ajabu kabisa kwenye uwanja, na walijisaulisha kwamba kumbe kuna CCTV mle kila kona zimetegwa. Mwisho wa siku wakaonekana.
Lakini yule mtu anaonekana kama Azam hivi. Maana sana mashabiki wa Azam.
Hapana, hapana, yule mtu sio wa Azam. Unaelewa? Angekuwa wa Azam, zile picha ziko ndani ya wao wenyewe Azam uwanjani kwao, wasingezitoa.
Wanasema kuna mtu kadukua.
Hakuna kitu kama hicho. Zile picha za CCTV kamera sio picha za kupiga na simu wala kupiga kamera ya kawaida. Kwa hiyo zile picha hata unavyoziona na rangi yake zinaonyesha kabisa ni picha ambazo za mgando kabisa, zile ambazo za nani. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni Yanga wamefanya, na Yanga ndio wenye matukio. Na kama unataka kuamini, hata TFF wametoa. Unaelewa, mechi yetu wanacheza na sisi, wamepita njia sio, wamekataa kuingia vyumbani. Unaona, hii yote ni ulozi ulozi tu, yani ni vitu ambavyo vya ushirikina tu wanavifanya. Unaelewa, mechi na mechi yao na Coast vile vile. Kwa hiyo unaona kwamba hawa wenzetu ni wale ambao watu tunazungumza sasa wanategemea zaidi nguvu ya giza kuliko kwenda kushindana kwenye pichi dakika 90. Kwa hiyo ni hiki ni kitu ambacho kinawagharimu. Sasa naona hiyo nafasi wamewamezesha mpaka wachezaji kwamba mchezaji wa Yanga anaamini kabisa sisi leo tumeloga tunashinda. Na kama hatujaloga vizuri, kama hajiamini hawashindi. Ndio maana unaona jana wamecheza dakika 100, unaelewa, na sekunde 7. Shoot on target 0. Unaelewa? 0, yani nikizungumza 0 si unaijua?
Kuongezeka kwa dakika, lakini golikipa Azam alikuwa anadondoka dondoka sana.
Hata sisi tulivyocheza na Mashujaa, golikipa alipoteza muda sana, lakini ziliongeza dakika 6 tu. Unaelewa? Ziliongeza dakika 5, ile zile nani za ziada ya refari akaongeza moja zikawa dakika 6. Ilikuwa kelele kubwa. Kwa hiyo wao wameenda mpaka 100. Sasa hatujui, sijui hizi dakika, kwa sababu ukitoka kwenye dakika labda angeongeza dakika 4 au 3, lakini mpaka dakika 100 refari yeye ndo anajua zaidi. Lakini kwenye wakati wa zile dakika, je, Yanga angepata matokeo mengine tofauti na haya aliyopata sasa hivi, kingekuwa kinazungumzwa kitu gani?
Lakini zile saba zile golikipa alidondoka kama dakika 4 hivi.
Sawa, mimi nakuelewa, golikipa alidondoka, golikipa alifanya nini. Ninachozungumza on point kwamba kacheza dakika zote alizocheza 100, sawa, na sekunde 7, Shoot on target 0 inakupa tafsiri gani? Inakupa tafsiri kwamba timu ya Yanga inaenda kupoteza uwezo wake taratibu. Sio mechi moja. Kacheza mechi na Coast, unaelewa? Unaangalia shoot on target 2, 1 goli. Kacheza na Singida shoot on target 1 ndo la goli. Unaelewa? Jana kacheza na Azam, no shoot on target. Kwa hiyo kila kadi inavyoenda wachezaji wa Yanga sasa wanaanza kufloat, yani pumzi inaanza kuwabana, uwezo unakuwa mdogo. Mchezaji wa Yanga kwa kweli kwenye mechi ya jana niliyomuona mimi ni Nzengeli. Siwezi kukataa. Nzengeli alikuwa anaonyesha uwezo wake ndani ya uwanja. Unaelewa? Anafanya kila kitu sahihi, pasi zake zinafika, lakini sijui Aziz Ki, sijui Pacome aliingia kipindi cha pili. Sijui nani yule bwana mdogo mwingine wanamuita nani, ana spidi sana kukimbia kimbia pembeni. Alikuwa jana haonekani. Kwa hiyo Eboka haonekani.
Boka.
Kwa hiyo inamaanisha nini kwamba
Kipindi cha pili ya kurudi, lakini
kwa hiyo inamaanisha kwamba Azam wali study Yanga vizuri na walijua uwezo wao uko wapi, wakakaa kwenye zile nafasi. Kwa hiyo Yanga hakupata hiyo nafasi hata kupiga shoot on target. Golikipa wa Azam jana muda mwingi alikuwa anautumia yani mnaweza kusema kucheza cheza pale langoni, kuzunguka, kuangalia wanaenda wapi wanaenda wapi, kwa sababu Yanga walikuwa wanapata nafasi nyingi za kushambulia, lakini kufanya kwa usahihi walikuwa wanakosa kwa muda mzuri. Unaelewa?
si kwa sababu labda walikuwa nusu uwanjani.
Sio kweli, maana wengine wamesema kwamba ukitaka kuifunga Yanga wape kadi nyekundu ndio uwafunge. Hiyo sio kweli, unaelewa? Ukweli ni kwamba wao walikuwa pungufu, lakini bado walikuwa wana uwezo wa kumiliki mpira. Mpira walikuwa wanamiliki wao, hata kipindi cha pili walikuwa wanaweza kumiliki mpira. Unaelewa? Kwa hiyo mpaka zinatamazika zile dakika ambazo mpira umeisha, mimi sikuamini kwamba kweli leo Yanga kafungwa, kwa sababu mpira walikuwa nao wao, lakini kilichokuwa kinawashinda kwamba hawawezi kuliona goli na kupiga on target. Hiyo kwao ndio ilikuwa shida. Na shida inakuja wapi? Fuatilia Yanga mifululizo ya mechi zake anazocheza. Mastreka wake hawana magoli ya kutosha. Unakuja kumkuta mwenye goli za kutosha ni Nzengeli, ni winga huyo anatokea pembeni. Unaelewa? Kwa nini? Kwamba hakuna mtu anayeweza kuwalisha mastreka wa Yanga mpira straight na ukafika. Na ndio maana sasa hivi wanajitahidi sana kumchezesha Chama ili aweze kuwaelewana na wale mafuadi kule mbele awape pasi. Lakini huyo Chama waliyemchukua ambaye sasa hivi anacheza na mtegemea atawasaidia, katoka kucheza ligi kuu msimu uliopita. Unaelewa? Panga pangua Simba tunamwanzisha. Unaelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao waliokuwa nao wengi wamefloat tayari wameshachoka. Unaelewa? Kama ana uwezo sasa hivi kocha wao akatengeneza kikosi chake cha ushindi, lakini sio kile kikosi cha Nabi ambacho akitegemea kimpe ushindi, ni kitu ambacho ni ndoto. Yaani mimi namuona kabisa Yanga kwenye mashindano ya CAF. Unaelewa? Kama sio mtu wa tatu basi atakuwa mtu wa mwisho kati ya watu wanne kwenye kundi lao.
Wangapi?
Kwenye kundi kuna watu wanne. Yaani kama hatakuwa mtu wa tatu namuona mtu wa mwisho, kwa sababu hawezi kutoboa kwenda robo. Robo haendi.
Mazembe mwenyewe lakini kwa naye anasheki.
Sikiliza nikwambie kitu ambacho ukitaka kukiangalia kizuri na ustadi vizuri sana kwenye kundi lake alivyo. Mazembe ana kisasi na Yanga. Na Mazembe mjomba sasa hivi yuko vizuri. Asikudanganye mtu, Mazembe yuko vizuri. Anakuambia sijui japo ka drop sijui walimuonea Mazembe yule rais wao alikuwa anagombea urais kule, afu alikamatwa kama alifungwa fulani hivi, unaelewa? Kwa hiyo aliacha timu vile, ndio maana walikuwa wanachukuliwa mpaka akina Ramadhani Singano, sio akina Kesi, akina kuna wachezaji wa ajabu ajabu tu walikuwa wanachukuliwa huko. Unaelewa? Sasa hivi Mazembe kajipata, yule jamaa karudi, kaitengeneza timu yake, hayupo tena kwenye siasa, katengeneza timu yake, kasajili wachezaji, ana wachezaji wadogo wadogo, ana wachezaji wanajichuma wako vizuri. Kwa hiyo nafikiri mechi ya kwao,
Rudi hapa kwenye Mazembe. Mazembe imefungiwa mpaka wanamtumia golikipa sasa hivi kuwa namba 9 wao.
yani jinsi ilivyo Mazembe sawa na Yanga, Mazembe ile aliyoifunga ndani nje asitegemee sasa hivi kuifanya hivyo tena kiurahisi kama vile.
Turudi hapa kwenye mchezo wa jana sasa. Wewe upande wako unafikiri Yanga alifeli wapi?
Yanga alifeli ni kitu kimoja, wachezaji wameshaanza kuchoka, wameshaanza kukata pumzi wa Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo hata mwalimu alivyokuwa anataka wacheze sivyo alichokuwa anapewa. Sijui unanielewa kwamba mwalimu anatoa maelekezo, nendeni mkafanyie hiki mkafanyie hiki, lakini hawafanyi vile na mwalimu anavyotaka. Unaelewa? Kwa hiyo wachezaji wakawa, kwa sababu wameshapoteza pumzi, wakawa wanafanya vile wana uwezo, yani walikuwa wanatumia uwezo wao kuliko maelezo ya mwalimu labda, kuliko wanavyofundishwa. Kwa hiyo hicho ndio kinachowakosti. Kinachowakosti kikubwa, kujiamini, kuwa na kikosi kile kile cha Nabi na mpaka huyu Gamondi anakitumia. Yaani kwamba wachezaji wale wale na yeye anaendelea wale wale bila kufanya rotate. Rotate ya kufanya kwamba amini una kikosi kipana.
Lakini Nabi hakuwa na Pacome wala hakuwa na Maxi.
Hakuwa na Pacome, hakuwa Max, alikuwa Max Nzengeli alikuwa naye mwishoni mwishoni hapo. Unaelewa? Max alikuwa naye. Lakini Pacome japo hakuwa naye, lakini unaangalia kwenye timu yako ili upate ushindi unafanya.
Ingizo la Pacome, ingizo la Maxi, ingizo la Yao Yao, hawa wote hawakumkuta Nabi. Nabi hawa wote waliingia pamoja. Yeye alikuwa na Aziz Ki.
Shida ni moja. Yanga wanataka kuamini wana kikosi bora sana.
Wana timu nzuri sana baada ya matukio yao ya misimu mitatu minne iliyopita nyuma. Sawa, kwamba timu yao ina perform vizuri, wanashinda kila mechi, wanafanya hivi, wanaenda kwenye mashindano makubwa ya Afrika, wanashindana, wanafanya nini, wanafanya nini, bado wanataka kujiamini, ile kasi ipo. Mjomba, kuitengeneza timu ikastable ndani ya misimu 6, 4, 5 mfululizo, wanabeba ubingwa, wanafanya kila kitu, lazima uwe na watoto wadogo ambao wanaweza kutengeneza nafasi kama zile ambazo ile timu ilivyoitengeneza. Yani kama unaweza kumpata mtu akacheza kama Aziz Ki, bwana mdogo yupo nje, itakusaidia zaidi. Lakini kama una mchezaji huyo ndio unamtegemea akupe hicho hicho tu ndani ya miaka kadhaa, ni ngumu. Unaelewa? Na hicho sio Yanga, hata huku kwetu naye kinatuumiza kama Simba. Unakuta kina Shabalala, ukimkuta Shomari Kapombe, ukimkuta.
Shomari Kapombe.
Kwa hiyo mpaka imefika kipindi hata walimu nao wanatafuta mbadala, lakini unaona kila mbadala anayekuja mbona hawezi kama huyu? Kila mbadala inafika kipindi sasa inabidi tu useme bwana nimejitoa, ngoja tu nifanye. Kama unavyoona sasa hivi mwalimu wetu anajitoa, sometimes Shomari Kapombe anawekwa benchi, sometimes umuoni kabisa. Unaelewa?
Hata Yanga wanafanya hivyo, uone kama muda mwingine anacheza mkane.
Lakini ile timu performance ile wanaita consistency, yani ile mwendelezo wa ushindi umeshapungua kiwango kikubwa sana. Japo najua mashabiki wa Yanga watakataa, na wakitaka waone wakataa. Nimewapa mfano mechi zao tatu tu walizocheza.
Wenyewe wanasemaje, wamecheza mechi karibu karibu.
Sawa. Kipindi cha nyuma, kipindi cha Nabi, Yanga alikuwa anacheza baada ya siku ngapi mechi na alikuwa anatoboa zote. Na sio anatoboa kwa goli moja, anampiga mtu nyingi tu. Unaelewa? Kwa nini? Timu ilikuwa superb, iko vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote, ile kauli yao ya kusema kwamba watafunguaje sio hawafungwi, naona sasa kila mtu sana amekubali kwamba mpira kumbe ukifanya mistake watu wanakuadhibu, unaelewa? Na wakikuadhibu unatulia.
Kadi nyekundu dakika 21. Azam wanapata goli, wanaamua kurudi nyuma kulinda goli lao, wanawaheshimu Yanga. Azam nao kwa upande wako wewe ulikuwa unaona wapi? Kwa sababu waliamua kurudi nyuma tu kabisa ni kulinda goli lao moja.
Kwa mchezo wa jana nataka, kuna muda nilitaka kumwandafia au nilitaka kumzungumzia kwa vitu ambavyo sio vizuri Arajiga. Unaelewa? Kwa sababu Azam walipata penalty clear dakika ya 35 hivi, dakika ya 29. Walipata penalty clear, akaikataa. Unaelewa? Alivyoikataa ile penalty, nikasema hao waamuzi kwani wana shida gani? Unaelewa? Kwa sababu ilikuwa ni penalty clear kabisa ile, ni penalty. Kwa sababu ile mtu kaacha mpira akamcheza kwenye maungo, ni penalty. Lakini nilijiuliza kwa nini inakuwa hivi? Unaelewa? Lakini kumbe yule mwalimu nani yule coach nani referee alichokuwa anakifanya, baadaye nafikiri kama kutokuona au baadaye alihisi kwamba pale nimewanyima Azam penalty yao. Kwa hiyo kile kitendo cha red card ilikuwa ya haki kabisa. Yaani ilikuwa ya haki na ilipaswa kuwa red card. Hakuna jinsi. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaweza kusema kwa marefari wetu wa kibongo na kwa jinsi walivyo tulivyowazoea, Arajiga kama alisawazisha lile tukio lake la penalty. Unaelewa? Baada ya ile penalty kuwanyima, akaona kwenye tukio hili mimi sikuachi. Sikupi hela, nakupa nyekundu moja kwa moja. Na ndio maana unaona mpaka leo wachambuzi wengi wanamsifia Arajiga kwamba kafanya kitu kizuri. Lakini je, alifanya kitu kwa matakwa au alifanya kitu kusawazisha lile tukio la penalty? Kwa mimi nasema alifanya vile kwa sababu ya kusawazisha lile tukio la penalty, kwamba alishahisi hawa nimewadhulumu. Kwa hiyo na hii leo nikiwanyima mazungumzo yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo akajibalance ili watu wasimzungumzie sana kwenye penalty, akajibalance kwa kutoa ile kadi nyekundu ambayo ni nyekundu na imemuokoa zaidi kwake, kwa sababu story sasa hivi imekuwa kwamba Arajiga ni kocha bora kwenye ligi yetu kwa sasa hivi.
Lakini si nyekundu, refa bora.
Refa bora kwa sasa hivi, kwamba anaweza akaamua mchezo vizuri, akafanya vizuri, imemsaidia sana kwake hapa. Na marefa wengi unakuta ujasiri hawana. Yaani ujasiri pale jana kutoa red card wengi hawana. Na hata yeye ujasiri alikuwa hana, lakini alijisawazisha baada ya ile penalty alivyonyima. Unaona, ndo kama kujisawazisha kwenye ile. Kwa hiyo nasema kwamba
Lakini huyu huyu Arajiga aliinua kitambaa shuka jekundu ile kwa Hussein Kazi pa kafunika.
yani mchezo wa mpira jinsi ulivyo, unaelewa, hawa marefa wetu ukianza kuwazungumzia sana vibaya inafika kipindi mpaka unachoka. Unaelewa? Na ndio maana wenzetu Ulaya wanatumia ile video referee assistance. Unaelewa kwamba kwamba inaonekana kabisa kwamba hawa ni binadamu na hawa binadamu wana mapungufu yao na wana madhaifu yao. Na kingine upande wa kwao hawa marefari, usisahau kwamba wana mapenzi yao binafsi. Unaelewa? Mimi simjui vizuri labda Arajiga, simjui vizuri Ramadhani Kayoko, lakini binafsi watu wanaomjua watakwambia huyu ana mapenzi na timu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku hata wewe ukiwa uwanjani unaipenda timu fulani afu ndio muamuzi, lazima hautaonyesha, lakini kwenye hali fulani itakukuta ghafla, utashangaa tu. Kwa mfano mimi naipenda Simba, ndio timu yangu nayoipenda, sio? Sometimes mimi natokeaga kabisa, yani mpaka mwenyewe sijijui. Yani naweza nikatoka labda hata nyumbani Nimeenda hata naenda labda Kariakoo, kuna kitu nataka nikanunue tu cha kawaida, iwe t-shirt, iwe suruali, iwe pensi, hata nguo ya mtoto, hata nini. Najishtukiaga tu mwisho wa siku nimeshakinunua afu nakiangalia kile kitu kina rangi nyekundu au nyeupe. Najiuliza ilikuwaje? Sikupanga niende nikanunue nyekundu au nyeupe, lakini najikuta hivyo. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho tayari kimeshajengeka kwamba wewe rangi zako unazozipenda ndo hizi. Kwa hiyo inaweza katokea hata ukanunua tu chombo fulani unakuta kina rangi fulani nyeupe au nyekundu, kina hivyo yani. Kwa hiyo inatokea hata marefari kwenye picha wanapokuwa wanachezesha, sometimes mistake hizo zinamkuta. Unaelewa? Yeye mwenyewe hazitarajii. Kwa hiyo unasawazishaje makosa yako? Ndio unajikuta kwamba hautaki kusikiliza yale ya watu wanayoyaongea, kwa sababu wewe unajikuta wewe ndio jaji pale wa mchezo na wewe ndio unayeamua kila kitu. Kwa hiyo unasimamia kwenye misingi yako. Umeshaharibu na bado unasimamia kwenye misingi yako wewe. Mimi bwana atajua huko mbele ya safari hii imeisha. Lakini jana Arajiga aliona ameshaharibu kwa kujisawazisha, ilivyotokea ile opportunity akaamua ngoja nijisawazishe hapa. Lakini wengine hawatakaji kujisawazisha huko, anaendelea vile vile na matatizo yake mpaka anamaliza game, stories zinakuwa nyingi, marefa hatuna, twende Ulaya, twende sijui nje, twende sijui wapi, twende sijui wapi, kwa sababu hawa nao wana mapenzi na hizi timu pia.